Ama namna.
Kufuatia mkutano uliofanyika eneo la Wote majuzi, ambapo magavana watatu Ukambani, Charity Ngilu wa Kitui, Dr. Alfred Mutua wa Machakos na Profesa Kivutha Kibwana wa Makueni, walionekana kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga katika Azimio la Umoja. Sasa kundi la waliopigania uhuru wa taifa kutoka kaunti ya Machakos linaitaka jamii ya Mkamba kuungana kwa pamoja wakimjumuisha Kalonzo Musyoka.
For the three excellencies, one, the mistake they have is they should have called, invited Kalonzo to be with them.
Semi hizi zinaungwa mkono na Barclay Kalei ambaye anasema kwamba kiongozi wa Ukambani ni Kalonzo Musyoka na kwamba magavana hao wanapaswa kumuheshimu.
Sisi tunasema hicho kitu walifanya, huo sio msimamo wa Kamba. Jamani, mtasema huo sio msimamo wa Kamba? Tunasema hivi, tunalaani hicho kitendo cha gavana Mutua, gavana Ngilu na gavana Profesa Kivutha kulete Raila. Kama Raila atakuja Ukambani, akuje na Kalonzo wakiongea sauti moja.
Aidha, anaitaka jamii ya Mkamba kusimama kwa pamoja ili kuweza kupata mgao wa serikali mwaka ujao, akisema kwamba hilo linawezekana iwapo tu wataungana kwa pamoja.
Jamii itakuja kuaminika kama jamii ya Wakamba tutaongea na sauti moja, lakini tukiweza kuweka mandoandoa katikati yetu ama katikati ya jamii ya Wakamba, sisi tutakuwa tuna heshima na hatutaweza kuheshimiwa na majamii wengine katika nchi yetu ya Kenya. Nataka kusema kiongozi wa Wakamba anaitwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Semi hizi zinajiri huku wagombeaji urais tajika wakizidi na mikakati ya kusaka uungwaji mkono nchini na kuashiria kwamba ni mwanzo wa ngoma tu kwa sasa.